Ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV. Karibu tuzungumze michezo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe zaidi na KF Security. Hao ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Vijana Real Estate ni kampuni bora kabisa ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Na kwenda kuzungumza na Masau Bwire, msemaji wa JKT Tanzania pamoja na JKT Queens, aweze kutuambia timu zikoje huko. Lakini tarehe 22 ya mwezi huu wa 11, JKT Tanzania wanakwenda kumenyana na Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa upande wa JKT Queens tunafahamu ya kwamba wametoka katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake kule Abidjan nchini Ivory Coast. Kwa yepi ambao wameweza kujifunza, atatujuza Masau Bwire na yale mengi ya kimichezo.
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Mambo anakwenda
Mungu anasaidia, mdogo mdogo tunakwenda.
mdogo mdogo, mnakwenda huku mnamtandika mtu 5-1.
Yeah, hizi ni salamu kwamba tupo. Kwa hiyo watu wajipange, wajiandae. Dhamira yetu, malengo, makusudio yetu msimu huu wa ligi ni kuhakikisha tunafanya vizuri. Nafasi zile nne za juu, lengo letu tujikite hapo. Sasa ili uwe hapo lazima uhakikishe kwamba haupotezi mchezo, unapata matokeo chanya kwa kila mchezo unaokwenda kucheza. Labda isivyo bahati sana utoke sare, kupoteza unakuwa unapoteza matumaini. Kwa hiyo tumejipanga na tumejiandaa katika kuhakikisha kwamba kuanzia sasa mahesabu ya kupoteza mchezo kwetu sisi hayapo. Labda isivyo bahati kabisa kabisa kwa jambo ambalo halizuiliki, hiyo iwezekane hivyo, lakini kwa maandalizi na uwezo wa kucheza mpira, kuzuia na kutokupoteza mchezo kama timu, tumejizatiti kwalo. Kwa hiyo wale ambao tunakwenda kukutana nao mapema kabisa wajue kwamba Double K, kichapo cha kizalendo kimetafutiwa namna nyingine ya kushughulika na huyo tunayekwenda kukutana naye.
Kwa maana Geita Gold. Lakini niwakumbushe watu ambao wanatizama sasa hivi wanaweza kujiuliza, JKT Tanzania kamchapa nani 5-1? Walikuwa na mchezo wa kirafiki siku ya leo dhidi ya Ngasa Academy wakaweza kumchapa 5-1. Masau, ule mchezo kwanza ulikuwaje? Unajua 5 sio mchezo hizi eh? Na nyinyi mlionja ladha ya kupigwa 5.
Sasa ndo tunaanza kurejesha rejesha, tukianza na hawa wadogo wadogo, tukisubiri sasa siku yenyewe ifike kwa huyo aliyetufanya hivyo ili tuweze kulipa kisasi.
Yanga huyo.
Tunajipanga katika hilo kuhakikisha linatimia, na tuna imani kwa uwezo na maandalizi tuliyo nayo linawezekana. Hakuna gumu la kumshinda mwenye mipango na aliyejiandaa na ambaye pia anamtanguliza Mungu katika mambo yake. Kwa hiyo tuna imani Yanga ni timu ya kawaida,
Masau haitishi.
tunaimudu na tunaiweza. Kwa hiyo tumeanza na hawa wadogo wadogo hawa, wakati tunajiandaa mzunguko wa pili tutakapokuwa tunakutana nao, basi na wao waonje uchungu na makali sawa na tuliyoyapata sisi siku tunacheza nao na wakapata ushindi huo wa magoli 5 dhidi yetu.
Sawa, Masau umezungumza kwamba mtakapokutana na Yanga kwenye mzunguko wa pili mtawapiga 5 kama vile ambavyo walifanya kwenu, waonje machungu. Lakini tukitizama Yanga wamemfunga KMC kwenu JKT Tanzania, na haitoshi wakaenda mbali zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika wakamfunga Asas kutoka kule Djibouti, na tayari pia wamemchabanga mtani wao Simba Sports Club, nilisahau, kwenye Kariakoo Derby tarehe 5 ambayo imekaa kwenye vichwa vya watu wengi. Tunaona sasa hivi mabango, watu wanakunywa supu na maisha yanaendelea. Hii haikupi hofu kabisa?
Mpira hauko hivyo. Mpira leo unaweza ukafungwa na timu A Ukaenda kucheza na timu B, timu B akakufunga, lakini huyo timu B akacheza na timu A akafungwa. Kwa hiyo mpira ni namna siku hiyo ulivyojiandaa, namna utakavyomuini yule mpinzani wako na namna utakavyotengeneza na kuzitumia nafasi hizo ulizozitengeneza kuzigeuza kuwa magoli. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kufungwa goli 5 na Yanga au Yanga kuwafunga hao wengine kwa idadi hiyo ya magoli, si kwamba yeye ameshindikanika sasa hawezi kufungika, na kwamba amekufunga goli 5 hawezi kukufunga. Sisi hatutafuti magoli 5 kwa Yanga, yakija basi tutayapokea, lakini sisi tunachohangaika nacho ni alama 3, yawe 7, sababu hilo nalo linawezekana.
7 kumfunga Yanga pia.
Tutapokea. Inawezekana. Kwenye uso wa hii dunia hakuna jambo linashindikana. Ni mipango, mikakati, kuisimamia na kupambana. Hayo yanawezekana. Kwa hiyo sisi kwa sababu tupo katika mapambano na tunajua ni nini tunachokihitaji katika ligi ya msimu huu, kila kukicha tunaongeza ubora. Benchi letu la ufundi linaloongozwa na Malale 50 Kea liko vizuri katika kukipanga, kukiandaa, kukitengeneza na kukiweka katika ushindani wa kushinda kikosi chetu cha JKT Tanzania. Kwa hiyo ndo sababu nasema hatuna shaka lolote linawezekana kwa yeyote. Yeah.
Imeingia katika tano bora ya zile timu ambazo zinawania timu bora Afrika kwa mwaka 2023, na ndio maana nikawa nasisitiza hapo Masau, labda kuna namna ambapo pengine Yanga inatisha, kwa sababu tunaangalia sasa hivi Yanga wako na Wydad, wako na Mamelodi, wako na Ahly, wako na USM Alger pale. Haitikisi kabisa, yani kuwa na hofu. Masau unasema kwamba inawezekana kumfunga 5 hata 7 pia inawezekana.
Ndio sababu nikasema kwenye mpira kila jambo linawezekana. Tunashuhudia hata huko Ulaya timu ambayo hukutarajia kwamba ingeweza ikapata matokeo chanya kwa timu zenye majina, timu kubwa kubwa, unajikuta matokeo yanakuwa tofauti. Na timu kama Yanga inaweza ikafungwa tena timu ya ligi daraja la pili, la kwanza, inawezekana. Yaani mpira hauna garanti. Ndio sababu hata zile ranks zile za FIFA zinatofautiana kila kukicha. Leo utakuta huyu amekuwepo kwenye 10 bora, huyu hayupo, huyu ameongoza, huyu hayupo. Kwa hiyo mpira unabadilika kila kukicha, mabadiliko yale yanakuwepo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Yanga ndio tunamheshimu kwa ukubwa wake, tunamheshimu kwa kiwango chake anachokionesha kwa sasa, lakini si kigezo kwamba yeye sasa kila mechi atakuwa anashinda tu kwa sababu ameingia kwenye 5 bora za CAF. Hilo linaweza likawa hivyo, tunampongeza katika hilo, lakini bado sisi tunaamini uwezo wa kupambana na kupata alama 3 kwake upo na inawezekana. Soka liko hivyo.
Masau, tukitizama mchezo ambao unafuata wa ligi kuu ya NBC ni dhidi ya Geita Gold, na msimamo wa ligi kuu kwa michezo 9 ambao mmecheza mko nafasi ya 6, alama ni 14. Kwa mwenyeji wenu wa mchezo Geita Gold michezo 9, lakini yeye ana alama 7. Tukiangalia tofauti hapo inaonyesha taswira ya mchezo namna ambavyo utakavyokuwa. Kwa kuangalia mchezo ambao mmecheza hapa sasa hivi dhidi ya Ngasa Academy, kwa maana ya mchezo wa kirafiki, umewapa kipimo tosha kwenda kumenyana na Geita Gold?
Ukitazama wale vijana wanacheza professional, wanafundishwa muda wote wako pale na wanacheza vizuri. Ni moja ya timu ambayo unaweza ukaidharau tu kwa kusikia Ngasa Academy Enjoy Soccer, lakini kwa hakika Ukiwatazama una enjoy. Wako vizuri na wako vizuri kweli kweli. Ukienda tu legevu legevu, hata hizi timu za ligi kuu unaweza ukaaibika. Lakini mechi tuliyocheza ilikuwa ya ushindani mkubwa sana. Ni mechi ambayo ilionyesha mvuto na imemsaidia hata mwalimu wetu Malale Hamsini kuangalia mapungufu ambayo anahitaji ayarekebishe kabla ya tarehe ya mechi ya ligi kuu dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo mechi hii imekuwa kipimo kizuri kwa namna ilivyochezwa, lakini pia namna ambavyo ushindani ulionekana. Usione kwamba kushinda zile goli 5 ilikuwa timu dhaifu. Hapana, ni timu ambayo imeonesha ushindani mkubwa, lakini imekutana na timu ambayo tayari imeshaandaliwa kwenye ubora wa hali ya juu, imeshaandaliwa kwa ushindani wa kushinda. Kwa hiyo hapakuwa na namna, wakalazimika tu kupokea hicho kichapo cha kizalendo na sisi kutumia huo mchezo kurekebisha yale mapungufu kabla hatujakutana na Geita Gold, kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama 3 katika mchezo huo wa ligi kuu.
Lakini ukiutizama ule msimamo wenyewe wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi pale mlipo, inawapa labda taswira gani?
Sisi kikubwa kama nilivyosema, kama tumefeli sana sana, tumefeli sana, ligi hii itakapokuwa inamalizika, yani nafasi ya 4, hapo tumefeli sana. Tunahitaji hizi nafasi za juu kabla ya 4, lakini kama ni kitu yes, yani hapo tumefeli nafasi ya 4. Sasa ili tuifikie au tuipate hiyo nafasi, lazima matokeo yawe chanya kila kukicha. Na ndio sababu nasema tumejipanga na tumejiandaa. Tuna mipango na mikakati ambayo inasimamiwa. Unajua, unaweza ukawa na mikakati, unaweza ukawa na mipango, lakini usimamizi wake ukawa wa ovyo, huwezi ukafanikiwa. Lakini sisi tumeweka mikakati, tumeweka mipango na tunaisimamia kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unakuwa wenye tija. Na kikubwa katika hili ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwenye mechi hizi tunazozicheza. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo linatupa matumaini, linatupa moyo kwamba tuna kikosi bora, tuna kikosi imara, tuna benchi la ufundi lenye weledi na uwezo mkubwa wa kufundisha soka. Tuna wachezaji ambao wako tayari kila wakati kupambana kuhakikisha wanafumania nyavu za mpinzani. Kwa hiyo hili kwa kweli linatupa tumaini kubwa. Japo tuna wachezaji wachache ambao hatutakuwa nao kwenye mechi hiyo dhidi ya Kagera Geita Gold, lakini sisi kikosi chetu ni kipana na tuna wachezaji ambao wanafanana fanana kiuwezo. Kwa hiyo hilo halitupi shida. Tuna mchezaji Hassan Dilunga, atakuwa nje takribani miezi mitatu hivi. Alivunjika mfupa mdogo unaosaidia mfupa mkubwa kufanya kazi kwenye enka. Lakini pia Edward Songo ana kadi 3 za njano, kwa hiyo huyo hatutakuwa naye pia. Dani Rianga naye amepata majeraha, alipata ajali kidogo ya maji ya moto, aliungua. Kwa hiyo na yeye huyo hatutakuwa naye katika huo mchezo unaokuja. Lakini wapo wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, kuchukua hizo nafasi za hao wachezaji ambao kwa sasa wamekutana na changamoto hizo. Yeah.
Haiwezi kuathiri Masau, nikimwangalia Edward Songo miongoni mwa washambuliaji ambao ukienda kukutana na JKT Tanzania unaambiwa tu kuna Edward Songo, lakini tukimwangalia Hassan Dilunga HD, lakini pia Daniel Yanga, wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa kwelikweli, haiwezi kuathiri kwa namna yoyote.
Sasa hapo ndipo utaona ubora wa JKT Tanzania kwamba wapo wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu. Ni kikosi kilichopanuka. Ni kikosi ambacho hakitegemei mchezaji mmoja, kwamba asipokuwepo huyo basi watu wanapiga makelele kwamba sijui itakuweje. Sisi tunacho kikosi kipana, tunacho kikosi chenye wachezaji bora wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo kupitia mchezo huu dhidi ya Geita Gold, Watanzania wataamini kweli kwamba tuna kikosi kipana na kizuri. Tuna bench zuri la ufundi chini ya kocha mkuu Malale 50 Kea, ambaye anaweza akawajenga wachezaji, akawatengeneza na wakafanya kazi kwa ubora ambao pengine watu hawakutarajia kama ungekuwa hivyo. Kwa hiyo hilo lisiwape hofu, lisiwape mashaka wapenzi, wadau na mashabiki wetu. Sisi tuko vizuri, tuko imara, tunaingia vitani kupambana, tunapeleka kichapo cha kizalendo kule Nyankumbu Geita, ili na wao walau wakumbuke kwamba kuna Double K iliwahi kupita hapa na ikaacha alama.
Sawa, mnakwenda kwa tahadhari gani kwenye mchezo huo? Kwa sababu tukitizama tayari mmeshapoteza michezo mitatu kwa msimu huu, mkitoa sare michezo miwili huku mkifunga ama kwa maana mkishinda michezo minne.
Ya, ni kweli hautakuwa mwepesi au mrahisi kiasi hicho, hasa ukitazama nafasi ambayo wapo wapinzani wetu kwa maana ya Geita Gold. Wameacha timu moja tu huku chini, wako katika nafasi ya 15, kwa maana kwamba hali yao si shwari sana, wako kwenye shida, wako kwenye mstari mwekundu. Kwa hiyo na wao watataka wapambane, wajinasue kutoka huko, walau wasogee juu. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi rahisi, lakini pamoja na hayo, anayejua anajua tu, anayeweza anaweza tu. Watajipapatua, watajipapatua, dakika 90 zitaisha, kichapo cha kizalendo kimewatembeza. Kwa hiyo hilo ni watoe hofu, ni watoe mashaka, sisi tuko sawa sawa. Hakuna ambacho tunadhani kinaweza kikatukwamisha kupata alama 3 dhidi ya Geita Gold. Waendelee tu kutusapoti, kutuunga mkono, kutuombea, kwa sababu pamoja na yote Mwenyezi Mungu huwa na sehemu yake, na Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Umejiweka, umejiimarisha na kujidhatiti katika uwezo wa kucheza mpira uwanjani, lakini pia Mwenyezi Mungu atie tiki katika hicho unachokitafuta. Kwa hiyo wapenzi, wadau na mashabiki wetu, wao kazi yao kutushangilia na kutuombea kwa Mungu ili apitishe, aizinishe, athibitishe hiki ambacho sisi tunakwenda kukipambania.
Masau, ukizungumza kwamba unataka umalize ligi ukiwa katika nafasi nne za juu, kwa maana ya kwanza ubingwa, nafasi ya pili, ya tatu, lakini pia ya nne. Bila shaka unataka ushiriki michuano ya kimataifa, iwe ligi ya mabingwa Afrika ama kombe la shirikisho Afrika. Bila shaka kuna chochote ambacho unakitizama kuangalia katika timu ambazo sasa hivi zinamenyana huko katika michuano ya kimataifa, na mpaka muda huu tunazungumzia Simba na Yanga.
Ya, ni kweli tunao uwezo wa kushiriki mashindano ya CAF, na si tu kushiriki, kushiriki kwa mafanikio. Sasa tunaitafuta hiyo nafasi ya kwenda huko ili na sisi Watanzania wakaone kwamba tuna kitu katika soka la nchi hii na tunao uwezo wa kuitangaza nchi yetu katika mataifa mengine kwa mafanikio kisoka. Kwa hiyo mkakati tulio nao, maandalizi tulio nayo ni kuhakikisha tunakuwa miongoni mwa timu hizo nne zitakazopata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF, na tutakapoipata hiyo nafasi, tutakaposhiriki hayo mashindano, nina imani na hakika kwamba tutayashiriki kwa mafanikio, kama ambavyo timu yetu ya wanawake kwa maana ya JKT Queens walivyoshiriki hivi karibuni na kuondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa wanawake Afrika.
Tunatamani pia timu ya wanaume ifike huko ili mataifa ya huko yaone kwamba kumbe hawa wamejiimarisha, wapo wa mama, wapo wa baba na wanafanya vizuri. JKT Queens pamoja na kuondolewa kwenye yale mashindano, lakini kila mmoja amekubali. Na ndio sababu kwenye tuzo za CAF tumeingia kategori 4. Timu bora, timu yetu imeingia katika tuzo ya kuwania timu bora Afrika. Tumeingiza Najat Idrisa Abbas ambaye ni golikipa wetu nambari 1 kuwania tuzo ya kipa bora wa CAF 2023. Lakini pia Winfrida Gerard ni binti mdogo ambaye yeye huyu ameingia kuwania tuzo ya mchezaji chipukizi wa CAF kwa mwaka huu wa 2023. Zaidi tukamuingiza na kocha wetu mkuu ameingia kwenye kuwania hizi tuzo kwa maana ya Esther Chaburuma, anawania tuzo ya kocha bora Afrika 2023. Kwa hiyo ukitazama tu hiyo unaona kwamba hii timu ilikuwa ni bora. Hii timu ilitazamwa katika hali hiyo. Isipokuwa kama nilivyosema, mpira na mambo mengi, lakini timu yetu imeondolewa. Pamoja na kuondolewa kwake ilikuwa tishio kwa timu nyingine. Timu zilipokuwa zinasikia tunakwenda kukutana na JKT Queens, tayari walikuwa wanakuja wakijua wanakwenda kucheza na timu ya aina gani. Lakini tunashukuru Mungu kwamba tuliondolewa. Bado tunajikusanya, tunapanga upya majeshi ili kwa mapenzi ya Mungu mwakani twende tena kwenye hayo mashindano tukaoneshe kwamba sasa tumekuja kikamilifu ili kuonesha ushindani na ikiwezekana kikombe cha ubingwa wa mashindano hayo kitue Tanzania kupitia JKT Queens. Na hilo nina imani litawezekana na haliko mbali.
Hakika kila mmoja ameweza kushuhudia JKT Queens wakiweza kupambana katika ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Bila shaka Masau Bwire, kuna funzo ambalo mmeondoka nalo ili kwa msimu mwingine mkienda kushiriki basi mnahakikisha mnakwenda kufanya vizuri ama kuja na kombe kama ambavyo mnatamani iwe hivyo.
Ni kweli unapokuwa kwenye mashindano makubwa kama yale, na sisi ndo ilikuwa mara yetu ya kwanza kushiriki, lazima kuna mambo mengi ambayo utajifunza yatakayokusaidia kipindi kingine kujizatiti na kujiweka vizuri zaidi kwa mapambano. Sasa tuna siku maalum ambayo tumekusudia kukutana na waandishi wa habari kuelezea safari yetu mpaka kufika kule Ivory Coast ilikuweje na huko nini kilitokea na tumejifunza nini na tunawaambia nini Watanzania. Kwa hiyo kwa sasa niseme tu kwamba tulikuwa kwenye mapambano makubwa, mashindano ambayo yalikuwa na ushindani wa hali ya juu hasa kwenye kundi letu. Na kundi letu kama unavyojua tulikuwa na timu zile ambazo ndizo zenyewe zinatamkika. Tulikuwa na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, ukanda ule wa COSAFA. Lakini pia tulikuwa na Atletico FC Abidjan, hawa ni wenyeji wa Ivory Coast kutoka ule ukanda wa WAFU B. Lakini pia tulikuwa na Sporting Club Casablanca kutoka kule Morocco, ukanda ule wa UNAF. Kwa maana kwamba hizi timu unapozitamka, unapozitaja, inaonesha kabisa kwamba ni timu zilizojiwekeza hata kwenye timu zao za wanaume. Majina hayo ni mazito na yana heshima yake katika soka la Afrika. Kwa hiyo tumekutana na timu ambazo kwa kweli si timu tu za hivi hivi za kimzamzaa, Ni timu ambazo ziko vizuri na zimejiimarisha. Lakini unaona, pamoja na ukubwa wao, pamoja na sifa zao hizo, bado walikuwa wanaihofia JKT Queens kwamba ni moja ya timu hatari. Tulipoingia uwanjani kucheza, walikuwa na hofu na mashaka tele. Isipokuwa kama hivyo nilivyosema kwamba kwenye soka unaweza ukajiandaa ukajipanga, lakini Mwenyezi Mungu naye akaamua ya kwake. Tumeondoka, tumeondolewa mapema, lakini kwa hakika tunashukuru Mungu kwamba hata kule Ivory Coast watu walikiri kwamba hii ni timu, na wakaomba wachezaji wale walelewe vizuri, waendelezwe, hivyo vipaji walivyonavyo vikue, visififie. Na sisi tuna hakika kwamba vipaji vya hawa vijana vitakuwa na vitaendelea kuwa bora kila mwaka, na kwa kuwatumia hawa wachezaji na wachezaji wengine ambao tutawaona wanafaa, tukawaongeza katika usajili wa kikosi chetu, nina imani tutakwenda tena kwenye mashindano haya ya CAF, tutakuja na kikombe bila Watanzania kuamini. Na nina hakika kikosi hiki Watanzania walio wengi wanakiamini, na ndio sababu nimekuwa nikipita hata kwenye mitandao, tumeondolewa, lakini kila mmoja unaona kabisa anaonesha ana kitu alichokiona kwa JKT Queens, na akaona haya yaliyotokea ni isivyo bahati tu, lakini uwezo wa wao kufanya vizuri, kupambana na kuonesha kiwango kikubwa cha soka. Kila mmoja amekiri kwamba wanajua mpira.
Sawa. Tukirudi kwa JKT Tanzania, kwa maana timu ya wanaume, mechi tarehe 22 Geita, timu iko wapi sasa hivi? Nini ambacho kinaendelea?
Baada ya mechi ya kirafiki hii leo, timu imeondoka kuelekea Geita, ambako huko itakaa kusubiria hiyo mechi, kuzoea hali ya hewa na mazingira ya kule, kuhakikisha kwamba hakuna jambo ambalo litaharibika. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe, Geita ni mbali, timu iko safarini, dereva anakanyaga mafuta tayari kuwafikisha salama wachezaji wetu, wapiganaji, wapambanaji wa JKT Tanzania kwa ajili ya mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold, mchezo utakaochezwa Jumatano ya tarehe 22 2023 saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Nyankumbu pale Geita.
Unahitaji kwa msisitizo sana Masau.
Nyankumbu unajua ni jina nadhani lina rafudhi ya Kisukuma hivi. Kwa hiyo lazima utie msisitizo ili na wao wanaposikia wale Wasukuma wajue mko pamoja. Nyankumbu. Yes.
Kichapo cha kizalendo, watu sasa hivi wakimchapa mtu goli 5, tunaona kuna mabango, supu zimenywewa na maisha yanaendelea. Lakini pia katika michuano ya kimataifa African Football League, Simba Sports Club wamepata tuzo ya mashabiki bora Afrika kwenye michuano hiyo. Kipi ambacho umekitizama hapo ukaona kabisa kimekuvutia Masau?
Mimi niwapongeze Yanga kwa mafanikio ambayo wameyafikia mwaka huu, si haba. Lazima uwapongeze kwa namna ambavyo unawaona wenzako wanafanikiwa. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi, lakini pia kwa niaba ya JKT Tanzania, tunawapongeza kwamba wamefikia hatua nzuri na wanastahili kupongezwa. Lakini pia Simba tunawapongeza kwa tuzo walioipata. Hii imeonyesha kwamba mashabiki wao, wapenzi wao, wanachama wao wanaipenda timu yao, na pale ilipo wanatakiwa wawepo na wanakuwepo, wanajitokeza kuwashangilia uwanjani kwa wingi. Hamsha hamsha zile zinakuwa kwa sana. Sasa haya mambo mengine haya tumwachie Mungu, lakini kwa hakika wameonesha kwamba wanaipenda timu yao. Tunawapongeza katika hilo.
Kwa vyote ambavyo vimefanyika hivi, umependa, yani vimekuvutia?
Unajua mwenzako anapofanya vizuri, mpongeze na pambana na wewe ili hicho alichokifanya kizuri wewe ufanye vizuri zaidi. Na kwa kipindi hiki tumeshuhudia mambo mengi tu mazuri kutoka kwa Yanga, mambo mengi mazuri kutoka kwa Simba, na mpaka sasa wanakwenda kuanza ile hatua ya makundi kwenye mashindano makubwa kabisa ya soka la Afrika. Na sisi tunawaombea kwa sababu ni Watanzania wenzetu, tunawaombea. Nadhani Simba wanacheza na ASEC Mimosas. Sisi tunawaombea kwamba katika hatua hii ya makundi waweze kufanya vizuri, wajitangaze wao kama klabu, lakini pia walitangaze vyema taifa letu la Tanzania kisoka, kwamba Tanzania sasa hivi wako mbali katika soka, klabu zinafanya vizuri, na hapo pia tupige hatua kwenye timu zetu za taifa ziweze kufanya vyema. Sasa wanapofanya vizuri hao wanaotuwakilisha kwa sasa, inasafisha njia pia kwetu sisi ambao tutakuja baadaye. Hawa ni Watanzania bwana, timu zao zina historia nzuri ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kila laheri mwananchi kila laheri mnyama katika mashindano haya mnayokwenda kuyaanza, hatua ya makundi, ligi ya mabingwa Afrika, mkatuwakilishe vyema, mfanye vizuri, sisi tuko nyuma yenu.
Sawa, Masau Bwire, neno lako kwa mashabiki wa JKT Tanzania pamoja na JKT Queens.
Ya kikubwa ni waombe tu wadau, wapenzi na mashabiki wetu waendelee kutusapoti, waendelee kutunga mkono, waendelee kuwa pamoja nasi. Ile Double K, kichapo cha kizalendo, tuhakikishe kwamba kwa umoja wetu kinafanya kazi. Watu wanachapika kweli na wachapike kizalendo. Umoja, ushirikiano na mshikamano wetu utawezesha Double K, kichapo cha kizalendo, kushughulika kikamilifu na kila atakayepita mbele yetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana, kila laheri.
Asante. Ni Masau Bwire, msemaji wa JKT Tanzania pamoja na JKT Queens. Tumezungumza naye hapa maendeleo ya timu ambazo anazisemea, lakini pia mengi kwa michezo ambayo inafuata. Ligi kuu ya NBC wanakwenda kumenyana na Geita Gold tarehe 22 ya mwezi huu wa 11 2023. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends. Tunadhaminiwa na New Talk Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana.